Nizungumzie au mada hii ninayotaka kuisema hapa inazungumzia utofauti kati ya watu wa dini na utofauti kati ya watu wa Mungu. Kuna utofauti mkubwa sana kati ya watu wa dini na watu wa Mungu. Kwenye makanisa unaweza ukaona mtu ni muhudhuriaji mzuri sana wa ibada, anashiriki sana vikao vya kanisa, anashiriki sana katika kutoa sadaka, tena yeye akawa ndio anaongoza kutoa mafungu makubwa makubwa. Wakisema michango ya sadaka itoke, nadhani yeye anafunika kanisa zima, anafunika watu wote katika kutoa sadaka. Lakini mtu huyu huyu ambaye anahudhuria sana ibada, anashiriki sana vikao vya kanisa, anatoa sana sadaka, pale inapotokea ibada imeisha, akatoka tu katika mlango wa kanisa, matendo ambayo anayatenda hayalingani, hayafanani na maagizo na maelekezo na mafundisho ya Biblia. Mtu huyu anaangukia katika kundi la watu wa dini, sio mtu wa Mungu, sio mfuasi wa Mungu. Kwa maana mtu ambaye anamfuata Mungu utamwona matendo yake ndani ya ibada na nje ya ibada, anavyokuwa ibadani, anayoyasema, anayoyazungumza, ukiyatazama matendo yake na nje katika maisha yake ya kila siku, ni vitu ambavyo vinalingana, haupati mashaka mashaka. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana kati ya watu wa dini na watu wa Mungu. Ninarudia tena, kuna utofauti mkubwa sana kati ya watu wanaopokea mapokeo ya dini na watu wanaompokea Mungu. Mungu nampokea kwa kumuishi, kwa kuliishi neno lake, kwa kuyafuata mafundisho yake. Ujumbe huu una uzito sana. Ujumbe huu una maana kubwa sana, maana haya ni mambo ambayo yanaendelea katika jamii zetu za siku hizi. Watu wamevaa vazi la dini, lakini matendo yao hayafanani na maagizo na mafundisho ya Biblia, hayafanani na dini inavyoelekeza. Anajiita mimi ni Mkristo, anahudhuria sana ibada, anashiriki sana katika vikao vya kanisa, ni mtoaji mzuri wa sadaka. Mtu huyu bado matendo yake akitoka nje hayafanani, hayalingani na maelekezo ya Biblia. Ninayo mifano hai ambayo nataka nizungumze.